Umewahi tamani siku moja watu wakuangalie na waseme huyu kijana ana Mungu, huyu kijana ametoka mbali, huyu kijana amefanya mambo? Kubali kuyapitia, kwa sababu every time unayapitia ni ushuhuda ambayo Mungu anaandaa. Yaani wale watu walikuona wakakudharau, wakakuona haufai, siku moja wanatokea tu mbele yako, alafu wanakupata wewe ni mtu mkubwa, wewe ni mtu umeendelea, wewe ni mtu umetajirika. Wanaanza kushikwa na wasiwasi, and you look at them and you tell them you meant it for evil, but God meant it for good. We are here, we are because of our enemies. Can I talk to somebody here? Tell your neighbor, friends will always give you comfort, but enemies will give you movement. If you want to move in life, you need to have enemies. Come on. My enemies, where are you? Show up because I want to move. Show up because I want to grow. Every moment you see your enemy, you see an opportunity to grow. Some of you hamungekuwa mnaomba kama hakungekuwa na maadui ndani ya maisha yenu. Some of you hamungemjua Mungu kama hakungekuwa na maadui ndani ya maisha yenu. Some of you hamungefika leo kama hakungekuwa na maadui ndani ya maisha yenu. Yaani maadui walikufanya ukakuwa alert. Maadui walikufanya ukajua mpaka MK. Maadui walikufanya ukajua kuomba. Maadui walikufanya ukajua kuingia kanisani. Maadui walikufanya ukajua kufanya kazi. Kuna watu wamekwambia mambo ndani ya uso, wamekwambia tu waziwazi hivi. Kuna watu wamekutukana tu. Kuna watu wamekupea uchungu ndani ya moyo wako tu. Lakini Mungu amenituma nikwambia kwamba every pain in your life has come with a purpose. Every pain in your life has come with something in your life. Can I talk to a few people here? Nimekuja kuongea na mtu ambaye alikuwa amekata tamaa. Yusufu angekata tamaa, maana maisha yake alikataliwa nyumbani kwao. Si mwaka mmoja, miaka mingi imesonga, lakini nduguze hawakumpenda. Yusufu angekata tamaa. Ameuzwa, ameenda kwa Potifa, akafikiria amepata ushuhuda, kumbe mateso ndio imeanza. Yusufu angekata tamaa, akaenda ndani ya jela, akakaa huko, watu waliokuwa ndani wote wakatolewa, lakini yeye akasahaulika. Yusufu angekata tamaa, lakini one day, tell your neighbor, one day. Kuna watu wamekaa hapa chini yetu, lakini wamebeba kitu. I understand you are struggling, but you carry something. You are a chosen. Somebody tell your neighbor, I am chosen. Ndiyo Mungu akuandae, anakuchagua. Ndiyo Mungu akutume, anakuchagua. Unapochaguliwa na Mungu, ishara ya maisha yako ni kwamba unapigana. Wanakuchukia. Wale unangojea wakupende, wanakuchukia. Wale unasaidia, wanakuchukia. Usikate tamaa. Hiyo ni ishara ya kwamba kile umebeba watu wengi hawawezani nacho. If you see somebody running away from you, it is a sign that what you are carrying is too heavy for them and they cannot carry that thing. So you are not supposed to run away bringing people in your life that left. Can I talk to somebody here? When people leave your life, let them go. When somebody leaves you, let them go. It is good for you and it is also good for them. Kuna watu hautawahi grow wakiwa ndani ya maisha yako. Kuna marafiki hautawahi panuka wakiwa ndani ya maisha yako, kwa sababu watakufanya ukuwe comfortable. Watu ambao wako na future, watu ambao wako na kipawa, watu ambao wako na maono hawahitaji kukaa comfortable. Wanahitaji kusumbuliwa, wanahitaji kuchukiwa, wanahitaji kutengwa. Au uliza jirani yako, umewahi tengwa? Muulize umewahi tengwa? Muulize umewahi chukiwa? Muulize umewahi pigwa bure? Muulize umewahi futwa bure? Ni kwa sababu kuna kitu umebeba. Hiyo kampuni haingewezana na wewe. Walisema tu hauwezi kazi, lakini ukweli ni kwamba they cannot handle what you carry. Ooh, maybe you pray too much. Maybe you are anointed too much. Inua mikono mwambie Mungu, hii inauma sana, lakini kama kuna mlango ambaye inaweza niua, ambia Mungu, kama kuna mlango ambaye inaweza nimaliza, close that door. Let me suffer for a while. Let me go through pain for a while. But one day, ukiona mtu Ana jina, ana historia. Ukiona mtu ana jina, safari yake ina mambo. Now you understand why you are going through pain. Now you understand why you are suffering. Now you understand why they hate you. Now you understand why pain is everywhere. Pain in your house, pain in your home, pain with your brothers, pain in your marriage, pain in your body. But let me tell you something. There is no pain that can never release power. Every time you see pain, power is on the way. No pain, no power.